Najua kwamba watu wengi waga tunahudhuria sherehe. Na waga tunaona maharusi wanalia. Bwana harusi, bibi harusi, unakuta bibi harusi. Sasa bibi harusi unakuta analia. Waga tunajiuliza analia nini? Sasa hii siri mimi ninayo. Nilisimamia harusi ya mshikaji wangu mmoja hivi. Yeye alikuwa na watu wengi sana. Ila hakutaka kuwashirikisha katika habari nzima ya mchango. Umeona? Akaamua kukopa hela huko kufanya sherehe yake akiamini kwamba zile zawadi watakazompa atazifanya kama malipo ya kule alikokopa. Tunashukuru Mungu sherehe ilienda vizuri. Shida ilipokuja ni kwenye zawadi sasa. Wakiita wajomba, wanamka wajomba hawa watano. Wote wameshika magagi. Alafu waga wanaweka juu namna hii yako. Hivi, hivi. Alafu kwa sisi ambao tunaenda ukumbini, hebu tujaribu kuzingatia vitu viwili. Ukifika ukumbini, kitu cha msingi kaa. Wakileta bisi, we dada kula hizo bisi, huwezi kujua huko mbeleni. Unajua hakuna vitu vinatia pressure kama unaenda kuchukua chakula. Alafu unapishana na mtu ametoka kuchukua chakula hakina mboga. Unatamani muulize yani kwamba blaza, ina maana wewe yani nyama hautumii? Na hiyo tabia wanao sana na ma MC, unasikia dada naomba usiamke, chakula kipo cha kutosha. Mbia okay, asante. Sasa. Wewe ukiangalia hivi kwenye foleni unaona kuna mtu amerudi, tikiti limepungua. Huyu hatumii tikiti huyu. Anapita mwingine hana mchuzi. Pale ndo unaanza kuamka sasa kwenda kuchukua chakula. Unafika kule unakuta tu anasema, ngoja tukukokotee baba, yani usikose chakula. Sisi asilimia kubwa hapa nadhani tumepanga, kama umejenga mshukuru Mungu bwana. Ila kwa sisi ambao tumepanga tunapitia sana changamoto. Hivi umewahi kukaa nyumba ambayo chumba chako wewe nyuma yake kuna mashine ya kusaga na kukoboa? Yaani kidogo tu unasikia yaani hata ukiingia na mwanamke ndani hamna haja ya kuwasha sabufa. Na watu wa Pambogo Isengo tunazarulika sana, sijui kwa nini. Nadhani ni kwa sababu hiyo, lakini mimi sipendi kwenda kupanga foresti kwa sababu foresti kuna baadhi ya nyumba, yani mwenye nyumba ameweka ubia na watu wa TTCL. Nyumba yote imepigwa rangi ya TTCL. Mbona kama mmekaza? Tupo pamoja. Tuko pamoja? Jamani, bangi sio nzuri, ndio maana serikali inakataza. Unajua ukivuta bangi unaweza ukaipigia ambulance ije izime moto. Niamini mimi. Blai, nakuomba, naona kama nimemaliza.
Bendi twenzetu bwana. Yes yo. Asante sana bendi. Yes. Bwana, kama nilivyokuwa nimeongea awali kwamba huyu mshikaji nimemtambulisha rasmi kabisa kama mshindi namba 3 kwenye kategori ya comedy kupitia tamasha kubwa kabisa la Tulia Street Talent Competition 2023. Anaitwa wa Drama aka Jux wa Mbeya.
Jux wa Mbeya.
So baada na raundi zake nyingine mbili za kuweza kuja kufanya vitu vyake hapa kwenye stage, naomba nimruhusu sasa akakae, lakini nitamrudisha kwa mara nyingine tena kama tulivyokubaliana.
Yes.
Yeah man. Wakati huo sasa bendi.